Sasa kumekuwa na wimbi kubwa la uchinjaji wa punda kwa misingi mbalimbali. Kwa siku za nyuma tulikuwa watu, jamii zetu zinachinja punda mmoja wawili kwa ajili ya kitoweo, hasa kwa baadhi ya jamii zetu. Lakini sasa hivi punda, baada ya kuwa wamejenga, baada ya Wachina kuingia Tanzania na baadhi ya wafanyabiashara wa Kichina wakajenga viwanda vyao katika maeneo mbalimbali hapa Tanzania ikiwemo Dodoma na Shinyanga. Sasa kwa nini punda wanachinjwa? Watu wengi wamekuwa wakifikiria kwamba Wachina wako na hamu sana ya kula nyama za punda au nyama za punda ni tamu sana kuliko nyama zingine. Nia kubwa ya kuhitaji ngozi za punda kuliko nyama. Wanaamini katika imani zao kwamba kwa kutumia hii ngozi ya punda wanaenda kutengeneza product mbalimbali. Ngozi ya punda wanatengeneza kitu kinaitwa gelatin. Ile gelatin wanaenda kuitengeneza, wanapata material fulani inaitwa ejiao. Sasa hiyo ejiao wanaamini kwamba wanatengeneza hiyo ejiao kwenye kutoa vipodozi vya kina dada. Vile vile kwenye hiyo ejiao wanasema kwamba inaongeza urefu wa maisha kwa namna fulani, kwa anti-aging, kwamba mtu anakaa na kuwa na urefu fulani wa maisha. Wanajua vile vile kwamba inasaidia kutibu magonjwa mbalimbali mwilini, kama unavyofahamu kwamba binadamu tumekuwa tukikabiliwa na magonjwa mbalimbali. Kwa wanasema kwamba magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya nini, hizi zote ni imani zao. Lakini kubwa zaidi sasa limejitokeza vile vile, wanaamini kwamba hii ejiao inawasaidia vile vile watu hasa kwa imani zao kwamba inaongeza nguvu za kiume. Kumbuka kwamba punda hapa kwetu kwa tunanunua shilingi 30,000, 50,000, lakini kwa sasa hivi punda, kwa sababu ya hizi imani za Kichina na uchinjaji unaoendelea, punda sasa hivi amefika mpaka 200,000, 250,000 katika maeneo yetu. Uchinjaji unavyoendelea na hii kasi inaendelea, punda wanaisha katika jamii zetu, na wananchi wanazidi kulalamika kwamba punda wanaisha katika jamii zao. Kiujumla, punda ana mchango mkubwa sana katika jamii zetu za Kitanzania, hasa katika kuwasaidia wananchi wanaokaa maeneo yenye ukame ya Arusha na mengineyo. Punda anahusika katika kuleta maji nyumbani, kuni nyumbani, mazao kupeleka sokoni, kulima na kadhalika. Tusipokuwa makini, punda atabaki kama historia Tanzania.
Mnyamakazi punda kwa sasa, changamoto kubwa inayompata ni changamoto ya wizi na upotevu na uchinjaji wa punda. Hapo nyuma palikuwa na viwanda vya punda ambavyo vilisajiliwa na vilikubaliwa kufanya kazi ya kuchakata nyama na ngozi ya punda. Kiwanda kimoja kilikuwepo Dodoma na kingine kilikuwepo Shinyanga. Lakini cha Dodoma kilikuja kikafungwa, kikabaki cha Shinyanga, ambacho mwaka jana naibu waziri wa mifugo na uvuvi alisitisha kile cha Shinyanga. Ila wiki mbili zilizopita mwaka 2021 kiwanda cha Shinyanga kiliweza kufunguliwa tena. Sasa hili ni janga tena kubwa kwa upande wa wafugaji, kwa sababu wafugaji wanamtumia punda kama trekta lao. Punda ndio kila kitu kwao, ndio ambaye yani ndio pikipiki yao, ndio bodaboda yao. Sasa janga linalowasumbua huku wafugaji ni wizi wa hao punda ili kupeleka Shinyanga. Lakini kuna upande mwingine wa Kenya, hasa kwa maeneo ya huku Arusha, kanda kaskazini. Kenya napo palikuwa na viwanda vinne vinavyochakata ngozi na nyama ya punda. Ila hivyo viwanda navyo vimefunguliwa tena. Katika wanyama ambao wanachangia sana kuongeza pato la nchi, pato la wananchi Tanzania, punda ni mnyama namba 2, akiachwa mnyama ng'ombe ambaye ni mnyama namba 1.
Kwenye hili tunafanyaje?
Kwa maana kwamba tunaona kwamba punda anachangia sana pato la taifa kuanzia katika ngazi ya familia mpaka ngazi ya taifa kwa kazi anazozifanya na sio kwa kuchinjwa.
Tunaifuata jamii ambayo tumehamasisha jamii itengeneze vikundi mbalimbali vinavyomuongelea mnyama punda kwa ujumla na kuwasaidia katika kuwaelimisha kwamba punda anahitaji nini na anahitaji nini.
Maana Tanzania hatupati faida yoyote kwa ngozi ya punda, hatupati faida yoyote kwa nyama ya punda, maana sheria ya ustawi wa wanyama ya Tanzania mwaka 2008 nambari 19 inasema kwamba punda ni mnyama kazi.
Kwa katika vikundi vile vile tumekuwa tukiwawezesha watu mbalimbali wanaohusika na masuala mazima ya
Swala la watu kuchuna hasa mnyama punda na kuacha mzoga, wanachukua ngozi na kuacha mzoga huko kwenye mapori, kiafya na kiustawi, sio tu kwa wanyama bali hata kwa binadamu ni mbaya sana na ni kinyume na utaratibu, kwa sababu unapoacha ule mzoga hujui yule mnyama alikuwa amebeba vimelea vipi vya magonjwa. Ikumbukwe kuwa hawa wanyama au mifugo wanabeba vimelea vingi sana vya magonjwa, ambayo hayo magonjwa yanatoka kwa wao wanyama na yanakuja kwa binadamu. Na ikumbukwe kuwa zaidi ya 70% ya magonjwa ya kuambukiza ya binadamu yanatokana na wanyama, wakiwemo mifugo. Sasa unapochuna mnyama ukamwacha pale na ukaacha mzoga, kwanza unachafua mazingira, vile vile unasababisha kuenea kwa magonjwa ambayo yanaweza yakatoka kwenye wanyama Na yakaenda kwa binadamu.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya DailyNews Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.